Mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na uchaguzi huu wa serikali za mitaa unapambwa na mambo mengi. Jambo la kwanza, tunakwenda kuandikisha wapiga kura kwenye vitongoji, kwenye vijiji, ambapo nyinyi ni mashahidi. Zoezi hili lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Hivi tunapozungumza leo tuna siku ya sita tangu tarehe 11 tuanze. Leo ni siku ya sita, na zoezi hili linaandikishwa mahali ambapo nyinyi mpo, huko huko kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu. Tuna vituo 221. Katika vituo hivi sisi tumeweka malengo. Ukienda kwenye kijiji kimoja utakutana na idadi ya wapiga kura pale, idadi ya wananchi pale wanaweza kufikia pengine 500. Katika 500 tunataka tuwaandikishe 500, na mpaka leo kuna baadhi ya maeneo wameshaandikishwa watu 400, wameandikishwa watu 200 kwenye mifano ya namna hiyo. Lakini lengo letu wale wote waliofikisha umri wa miaka 18 na kuendelea wapate nafasi ya kuandikishwa kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya wapiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa utakaokuja tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Ulipowaita Malaigwanani na nia yako kuwashawishi na kuwaomba kwa washawishi wananchi wakajiandikishe ni jambo nzuri, lakini nakuhakikishia hili limefika. Malaigwanani hawa ninaamini 100% kwamba kuanzia leo hizi siku tatu nne zilizobaki tutafuka lengo la asilimia katika wilaya ya Longido.
UWT, kwa sababu mimi ni mjumbe wa baraza la mkoa la UWT, na sisi tunaendelea kuhamasisha wanawake na watu wote wajitokeze kujiandikisha. Nimeenda jana kijiji cha Karao, nimekuta wameshamaliza. Walikuwa wamebaki kama watu watatu. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga tu simu kwa hao waandikishaji, kwa sababu ni watu wa kule kwetu, na waambia kwamba vipi uandikishaji wanaenda vizuri. Lakini nimepanga tena kesho naenda Ngoswa, kwa sababu na sisi tuna kina mama tuna mpango wetu wa kuwatembelea watu kuhamasisha juu ya uandikishaji.